Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikukaribishe kwenye somo la leo. Leo nataka nikwambie kwamba acha kuwategemea wanadamu kwenye maisha yako. Don't rely on people. Inawezekana kwenye maisha yako yote hapa duniani umekuwa ni mtu ambaye unawategemea wanadamu kwenye kila jambo unalolifanya. Sisemi wanadamu si wa thamani na hawana umuhimu kwenye maisha yako, lakini usiwategemee, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema amelaaniwa mtu yule awategemeaye wanadamu kama Mungu wake, au amtegemeaye mtu kama Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Kumbe sheria na kanuni ya Mungu inahitaji wewe umpende Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote. Sasa unapoanza kuwategemea wanadamu, unatengeneza nini? Unatengeneza kwamba wewe kuna kitu unakiabudu zaidi ya Mungu. Ni kweli unahisi kwamba maisha yako yana msaada mkubwa kwa watu, lakini hilo ni jambo baya kuwahi kutokea duniani. Unapoanza kumwacha Mungu, unapoanza kuwaweka wanadamu kwenye position ya Mungu, hiyo ni hatari. Ndio maana inatakiwa kwamba haijalishi ni mke, haijalishi ni mme, haijalishi ni watoto, haijalishi ni wazazi, wale kama ni chanzo cha kukufanya uondoke kwenye uwepo wa Mungu, wale watu hawana thamani. Ndio maana kipindi kile Yesu akiwa kwenye madhabahu anahubiri, mama yake malaika Bikira Maria, lakini pia akaja na baba yake, wakamuita, wakamwambiaje? Oh, wazazi wako wanakuita nje. Yeye akamwambiaje? Ndugu zangu ni wale walisikiayo neno la Mungu na kulitii. Ninaposema hivi sisemi uwachukie ndugu zako. Ninachosema ni hivi kwamba usije ukaacha kufanya jambo kwa ajili ya Mungu eti kwa sababu ya wanadamu, ukawasikiliza wanadamu kuliko Mungu, ukawajali wanadamu kuliko Mungu, ukawatanguliza wanadamu, hususan wale wanaolenga kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Mungu wa mbinguni unapomtegemea unajiwekea ulinzi, unapomtegemea unajiwekea usalama, unapomtegemea unajiwekea nguvu ya ziada ya kutoweza kushambuliwa au kuumizwa kwa jambo lolote. Watu wengi ambao wanateseka, watu wengi ambao wanaumia, watu wengi ambao mpaka leo msaada hakuna kabisa, ni wale watu walioacha Mungu wakaanza kumtegemea mwanadamu. Utashangaa walienda kwa waganga, utashangaa walichukua hirizi, utashangaa walifanya vitu ambavyo kumbe vilionyesha kwamba msaada upo kwenye vitu, upo kwenye watu, upo kwenye mazingira fulani, na wakamwacha Mungu kwa sababu wanahisi haonekani. Lakini tunashindwa kuelewa kwamba Mungu siku zote hajibu maombi yetu kulingana na tamaa zetu. Inawezekana tunaomba kwa jinsi isiyofaa, tunatanguliza tamaa za mwili wetu, tunatanguliza maumivu ya mwili wetu, tunatanguliza magonjwa tuliyo nayo kama njia ya kumwomba Mungu, lakini Mungu hawezi akakujibu kwa sababu una ugonjwa. Ndio maana yule mama alikuwa anaweza kuumwa kwa miaka 12 bila msaada wowote, lakini alipobadilisha lugha yake akamtegemea Mungu 100%, akatamka nikigusa tu pindo la Yesu nitapona. Ni kweli alipona. Lakini pia sio huyo tu, chukulia mama yule aliyekuja kwa Yesu analia, anakuja analia, akilia, Mungu akamwambiaje? Oh, Yesu akamwambia, oh, hatuwapi chakula cha watoto mbwa. Kihalisia ni neno gumu, linaumiza, lakini Mungu alikuwa na maana kwamba, au Yesu alikuwa na maana kwamba, ina maana chakula kinachotakiwa kupewa wanadamu ni pale unapotoka kwenye level ya kuyaona magonjwa, kuwaona watu, kuyaona matatizo, kuwabeba watu na kuanza kuona msalaba na kumwona Mungu tu. Nataka nikuulize hivi kwamba wewe leo unaona nini kwenye maisha yako? Leo unaona future gani kwenye maisha yako? Leo una utabiri gani kwenye maisha yako? Lakini leo uko na msaada upi kwenye maisha yako? Ni kitu gani unakitegemea kuliko kitu chochote hapa duniani? Wengine wanategemea majumba, wengine wanategemea magari, wengine wanategemea kazi zao, wengine wanategemea biashara zao, wengine wanategemea mama zao, baba zao, waume zao kwa wake zao, watoto wao. Wewe unamtegemea nani?
Msaada wako u katika nani? Ndio maana maandiko matakatifu, msaada wangu u katika Bwana azifanyie mbingu na nchi. Ndio maana Daudi ilifikia hatua akawa ni mtu aliyependwa sana na Mungu, kwa sababu alimwimbia zaburi katikati ya vita, anaimba zaburi katikati ya changamoto, anaimba zaburi katikati ya ndugu, mke wake anamchezea hadi nguo inadondoka bila kuangalia watasemaje, raia wao watasemaje, Viongozi watasemaje, mke wake atasemaje. Kwa hiyo unapokuwa mbele ya Mungu usiangalie watu, usijali sauti za watu, usijali kelele za watu, usijali mtu atakuonaje. Mbona huyu leo sasa hivi kabadilika, anajifanya kaokoka. Acha na naye wewe angalia ni nini unataka utengeneze na Mungu, kwa sababu hapa duniani huwezi ukatengeneza na mwanadamu ukapata thawabu yoyote. Sisemi wachukie, sisemi wapuuze, sisemi usiwaheshimu, sisemi usiwaone ni si kitu, hapana. Ila nachojaribu kufanya kwamba asiwepo mtu, jambo au mazingira yoyote ya kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu na kukuelekeza kwenye njia zisizofaa au kuwategemea wanadamu zaidi ya Mungu wako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Naona leo Mungu akikuinua, akikufanikisha na ukimtegemea 100%. Nataka leo uwe ni nyota inayong'ara hapa duniani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.